Odumerwa na wangwi au imangire na wangwi vala. Sasa hakuna vya kujiwazia wazia, useme vitakuwa vitakuwa. Unasema mwenyewe ananishoteaka yangu maji yatatoka mazuri. Hata wengine watakuja nyuma watashota maji ya mchafu, lakini maji yako yatakuwa mazuri, kwa sababu anayekushotea yeye ndio anazuia wenyewe wanachafulaka maji. Haleluya! Ndio maana ukitoka hapa leo siku ya tano le 26 ya mwezi wa 12 utasema sitanyamaza hata kama niko mshindi, lakini sitanyamaza. Hata kama niko mshindaji, lakini sitanyamaza. Hata mtu alishashinda vita, mtu anaenda tu kwa bunduki, bunduki inabakia iko tu pale, unasema on sait jamais, sijui mwenye adui anaweza nitokea, silaha yangu haitaondoka. Ndio maana hauwezi kuacha kuomba, hata kama tulishavuka Noeli, hata kama tulishavuka le premier janvier, hata kama ulishapata watoto, hata kama ulishapata nyumba ndio ilikuwa hitaji lako, hata kama ulishajenga nyumba ndio ilikuwa hitaji yako, hata kama ulishakuwa mtu mzuri, hata kama ulishapata vyenyewe ulikuwa unatafuta, ulikuwa unatafuta manguo, ulikuwa unatafuta cheti ya masomo, ulikuwa unatafuta upande masomo, ulikuwa unatafuta diplome, ulikuwa unatafuta kazi, hata kama ulishaipata utabaki kwa Mungu ukijua hata hivi adui zangu hawajachoka. Ndiyo, kwa sababu wako wanaangalia. Mungu atupe neema. Hatuwezi acha kuomba kwa sababu ya kusema le 25 ilishapita au le premier ilishapita. Tunabaki waombaji kwa sababu ile ndio silaha de reserve yetu, silaha de reserve. Kusema hii tunaweza itumia wakati wote ule, wakati wote ule. Ndio unaona kama ingine fimbo inatokake mkono. Najiuliza huyu mtu anatembea na fimbo, anasema on sait jamais, saa mtu anaweza anguka, anajiappuyer mwa ile fimbo. Si ndio maana ya fimbo? Wazee wanaotembea na fimbo, shabaha yao ni kwamba katika kutembea mtu anaweza tereza, na hivi nguvu haziko tena za mingi, mtu akitereza anaweza kujiappuyer mwa hii fimbo. Na ndio maombi haipashi kutoka hapa mfuko yako ya gauche hapa. Sawa, ile kisu ya Petro haikuwa inatoka huko, haikuwa inatoka pale. Najua on sait jamais, adui anaweza tokea anachomola, anakata masikio ya watu. Bwana tusaidie, tusiache maombi juu le 25 imepita, tusiache maombi juu le premier janvier imepita, usiache maombi juu ulishakuwa patron, unasema maombi Bwana ilinisaidiaka nikapata lare, basi Mungu asifiwe, inaishia pale. Aha. Adui hawajanyamaza hata kama uko mshindi. Amina. Hawezi kunyamaza hata kama umeshinda, anajifunzaka njia ingine.